Sana Kassim Trends. Video ya leo itakuwa inahusu makosa matano wanaofanya wafanyabiashara wadogo. Moja, kutenganisha biashara na matumizi binafsi. Hii inawapa shida sana. Mara nyingi wafanyabiashara unakuta wanaweka matumizi yao binafsi na kuyafanya biashara. Mbili, mauzo yanajulikana pale yanapofanyika na sio unapopokea pesa. Ukimuuzia mtu chaki ukampa kwa mkopo, mauzo unarekodi pale pale unapouzia, na sio kwamba yule mtu akulipe tena hela. Tatu, kila kitu kirekodiwe kwa pesa na sio idadi. Kama umemuuzia mtu vitabu vitano, usiandike kuna vitabu vitano vimeuzwa. Hapana, andika thamani ya pesa ulizouza. Kama vitabu vitano umeuza kwa shilingi 10,000, unaandika shilingi 10,000 tu. Nne, awamu ya kuamua kurekodi inatokana na maamuzi yako. Inawezekana ukatumia kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki au kwa mwaka. Kwa hiyo awamu ya kurekodi ni mfanyabiashara unapoamua. Tano, tambua biashara imeanzishwa kukaa muda mrefu. Kwa hiyo jifunze kurekodi vitu vyako kwa thamani halisi, kama vifaa unavyotumia, wafanyakazi na vitu vingine. Pointi yetu ya kwanza, kutenganisha biashara na matumizi binafsi. Wafanya biashara wanakosea kurekodi vitu au kuweka vitu ambavyo sio vya biashara. Kwa mfano, kikoba, mchango wa harusi, umetoa hela kwa ajili ya mchango wa harusi, sijui umetoa hela kununua umeme wa nyumbani, eh? Au na kazi, labda umemkopa mtu hela, sio kibiashara, ila labda mtu rafiki yako akuomba. Hivi vyote ukifanya, baadaye kwenye mahesabu yako utajikuta hela inapungua, au labda kama wewe mfanyabiashara unaweza kusema mbona sipati faida, kwa sababu unachanganya matumizi yako binafsi na biashara. Kwa hiyo inashauriwa kama una vitu vyako binafsi kama hivi, unaviweka kwenye kitabu chako, na kama umetoa hela kwenye biashara kumbuke kuirudisha. Na kitu muhimu kwa wafanyabiashara, wanashindwa kujua kwenye kujilipa. Na kanuni ya kujilipa, usijilipe kitu ambacho kinazidi ulichokiwekea. Kwa mfano, umejiwekea unajilipa 300,000 kwa mwezi au chini ya hapo. Hii ni mfano. Unatakiwa matumizi yako au hela yako ya kuchukua kwenye biashara isizidi 300,000. Kwa hiyo 300,000 unajilipa, mambo yako yote yatimizie huku. Ukiwa unachukua tendency ya kuchukua hela kubwa zaidi kwamba hii si biashara yangu, leo nachukua 50,000, leo nachukua 60,000, leo nachukua 70,000. Mwisho wa siku unakuta mahesabu yako mwishoni unakuta hela ni ndogo. Alafu unakuja kunini kujua baadaye kwamba mbona biashara yangu haiendi. Hapana. Jifunze kutenganisha biashara na matumizi binafsi. Biashara ni biashara na wewe ni wewe. Kwa hiyo ukikopa biashara, kwa mfano umeikopa 10,000, fanya ima uirudishe kwa njia nyingine. So unakopa 10,000 alafu na kwa mauzo unauza kesho unairudishia tena, hapo utakuwa unafanya kazi bure. Au kama unataka ununue kitu chako, unanunua kwa hela yako, unairudishia tena. Hiyo ndio principle ya biashara. Kwa hiyo kumbukeni kutenganisha biashara na matumizi binafsi. Mauzo yanajulikana pale yanapofanyika na sio unapopokea hela. Vitu ambavyo wafanyabiashara wanashindwa kuelewa. Tuchukulie mfano, mwezi Juni, Juma kaja kununua vitu vyenye thamani vya 10,000 kwa mkopo.
Na ukampa bidhaa, kwa mfano kitabu, ukampa bidhaa, ukampa kitabu na akakulipa hiyo hela mwezi Agosti. Je, kama wewe mfanyabiashara utaandika lini au wapi umefanya mauzo? Wengi hao wataandika hapa kwamba kwa sababu nimepokea hela mwezi wa 8, nitaandika Juma nilifanya mauzo ya 10,000 kutoka kwa Juma. Hii sio sawa. Siku zote kwenye biashara tuna consider au tuna regard mauzo ni pale ambapo mmeshafanya. Kwa mfano mimi nimekuja kununua kitu, umenibadilisha, umeniuzia kwa mkopo au kwa malikauli, unatakiwa kurekodi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo unaporekodi kwamba umepokea hela mwezi wa Agosti ni mauzo, sio sawa. Kama mwezi Juni Juma amekuja kununua bidhaa kwako, utaandika kwenye kitabu cha mauzo kwamba Juma amenunua bidhaa 10,000 lakini namdai. Kwa hiyo unasema namdai au unasema mkopo. Hii inasaidia kwa baadaye kufanya mahesabu yako ya makadirio ya kodi au mahesabu yako ujue ni mwezi gani umeuza au mwezi gani hujauza. Kwa mfano mwezi Agosti ukakuta haukuuza kitu chochote, alafu ukasema Juma amekulipa 10,000, sio sawa. Kiuhalisia mwezi wa Agosti hujauza chochote. Kwa hiyo ni muhimu kuandika mauzo yote ni siku uliyofanya mlipo biashara na sio mauzo. Ni kama hata kama ukinunua vitu kwa mkopo kwa supplier wako au hujalipa mishahara kwa mwezi. Kwa mfano mshahara mfanyakazi hujamlipa Juni, unatakiwa kuandika sijamlipa mshahara Juni, kwa mfano 5,000, na sio kwamba unaandika siku uliomlipa mimi mshahara Julai au labda August umemlipa hiyo 5,000 yake, ndio unaandika kwamba nilimpa mshahara mfanyakazi wangu 5,000 wa Juni. Hii kimahesabu haileti usawa. Kwa ni muhimu kufanya kurekodi vitu kutokana na muda ulipofanyika na sio unapopokea hela au unapotoa hela. Kitu cha tatu, kila kitu kirekodiwe kwa pesa na sio idadi au maneno. Hii ni nini? Katika biashara tunajua kila kitu kinachorekodiwa ni kwa ajili ya pesa. Pesa ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo mtu hahitaji kwenye kitabu chako cha kurekodi useme nimeuza vitabu 10,000, vitabu 10,000. Hii hatuoneshi kwamba umeuza au nini, inaonyesha tu idadi. Au unasema kwa maneno vitabu 10,000. Haya ni maneno, sio kwamba unaenda benki. Hapana. Kwenye biashara unatakiwa urekodi kwamba nimeuza vitabu kwa mfano, ngapi? 5. Kimoja shilingi ngapi? Kila kimoja 2,000. Jumla inakuwa shilingi ngapi? 10,000. Hichi ndio tunahitaji kujua, ndio muhimu kwenye biashara. Idadi ya pesa. Na hii idadi ya vitu itakusaidia mzigo ukipanda au kushuka, lakini muhimu ni idadi ya pesa, ni pesa. Kwa hiyo kwenye kurekodi au kufanya manunuzi kwa nini, unatakiwa ujali pesa unachotoa au unachoingiza, na sio unarekodi kwenye kitabu idadi ya vitu ulivyonavyo au vitabu kwa maneno. Kwa hiyo muhimu kurekodi kwa pesa na sio kwa idadi au maneno. Nne, awamu za kuamua kurekodi biashara yako kwa siku, mwezi, au mwaka. Kwa biashara yoyote siku zote kuna awamu, kuna muda unaozingatiwa kwa ajili ya kurekodi biashara yako. Kwa wewe kama mfanyabiashara unaweza kaamua kwamba mimi naweza nikarekodi mauzo yangu labda kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi au kwa mwaka. Lakini kuzingatia mrejesho mkuu, wafanyabiashara wadogo wanaolipa kodi siku zote inatakiwa kurekodi kwa mwaka, na siku zote inaanza Januari hadi Februari, isipokuwa wale wafanyabiashara wakubwa ndio wanaweza kuweka miaka mwaka wao unaanza lini na lini. Kwa hiyo kwenye mwaka unaweza kutenganisha kwa mwezi, kwamba unarekodi matumizi yako, mauzo yako, hela ulopokea, kila kitu za Januari, Februari, Machi mpaka Disemba. Kisha rekodi, unaziunganisha zote, unazijumlisha zote, unatengeneza mauzo ya kwa mwaka. Hii inakuwa rahisi ya mtu ambaye anasoma au anakadiria kodi au anataka kuomba mkopo au anatafuta mtu wa kushirikiana naye biashara, anajua kwa mwaka biashara yako imepanda vipi. Lakini sio lazima, unaweza ukaamua mwenyewe kwa siku, kwa mwezi, ni maamuzi yako. Lakini kiserikali au kitaasisi nyingi ina prefer kwa mwaka. Lakini kama mabenki inakuwa ni kila baada ya miezi mitatu, miezi mitatu. Kwa mwaka atarekodi mara nne, lakini mwisho wa siku ata compile, wanatengeneza ya mwaka wao. Kwa kila biashara ina aina yake ya awamu ya biashara, inategemea na wewe maamuzi yako. Tano, tambua biashara imeanzishwa kukaa muda mrefu. Hatujui inakufa lini. Kwa kweli unaanzisha biashara haujui inakufa lini. Muhimu kurekodi kwa thamani halisi vifaa vyako vya biashara. Ukianzisha biashara unajua kwamba hii biashara itakaa muda mrefu. Kama umeanzisha duka la nguo unatumaini itakaa miaka 10, 20, 30, hata wajukuu zako, watoto zako waje kurithi biashara. Kwa hiyo unaporekodi vifaa vyako vya biashara, hii hapa vya biashara, hiyo ikae akilini. Sio unanunua gari kwa jina lako afu unatumia kubebea mizigo ya biashara, unasema hii gari ya biashara. Sio sawa. Kama unanunua gari inatakiwa liandikwe kwa jina la biashara, kwa sababu taasisi za kifedha hazitambui, kwa sababu inasema hii ni jina lako, kwa ni matumizi binafsi. Kwa hata kama kwenye kukadiria kodi itakupa shida. Kwa vifaa vyako vyote, kwanza uandike kwa jina ya biashara kama ni vya biashara. Pili, kama alivyokuwa binadamu, vifaa navyo vinajilipa mshahara. Kivipi? Chukulia kwa mfano, una mfanyakazi wako. Mfanyakazi wako kila mwezi unamlipa 100,000, 200,000 kwa mwezi. Kwa mwaka utamlipa labda kama 2,400,000. Hata hivyo hivyo kwa kifaa inatakiwa hivyo hivyo, kwa sababu kifaa kinafanya kazi. Kinapofanya kazi kinapunguza ukali wake wa kufanya kazi, kinachoka. Mwisho wa siku thamani yake inapungua. So ile thamani yako itakusaidia baadaye hata kuweka kwenye kodi au ile hela unaiweka pembeni ili kununua kifaa kingine. Kwa mfano, wewe ni mkulima, umenunua trekta kwa jina la biashara, bei gani? Milioni 50 za Kitanzania. Na ukasema bwana, uliponunua kwambia hii trekta itakaa miaka mingapi? 10. Miaka 10.
Kujua ni kwa muda gani hii trekta utailipa mshahara wake kwa mwezi. Utachofanya ni kuchukua milioni 50 gawanya kwa 10, maanake hii itakuwa ni milioni 5 kwa mwaka. Hii milioni 5 ya mwaka ni maana ni mshahara wa mashine yako. Sasa wakati hii itakusaidia kwenye kukadiria kodi, hii itapunguzwa. Ila kumbuka iandikwe kwa jina la biashara, sio jina lako. Kwa hiyo milioni 5 unaweza kuamua ukaweka kwenye akaunti yako kakutengenezea pesa. Baada ya miaka 10 ukanunua nini? Mashine nyingine. Na kingine kichana na hivyo, hata kama unauza biashara yako au kama unauza unanunua kitu kwa mtu, gari kwa mtu au kifaa cha kazi cha mtu, ukumbuke kununua kwa thamani halisi, kujua kina muda gani, utatumia lini, ina mwemko wa aina gani. Kwa hiyo kwenye biashara, tambua biashara imeanzisha kukaa muda mrefu na vitu virekodiwe kwa thamani halisi. Baada ya makosa matano kuyajua, natumaini watazamaji wenzangu mmejifunza mengi kulingana na video hii. Naomba kama kuna maswali, maulizo yote, usisite kuuliza hapo chini kwenye comment section, au kama una tatizo lolote unaweza kuwasiliana naye kwa namba zetu ya WhatsApp ambayo ni hii. Na pia kama una tatizo lolote unahitaji kushauriwa, unaweza ukafuata akaunti yetu Instagram inaitwa Hakao. Insta, Facebook, LinkedIn, kote tupo. Asanteni sana kwa kuwa nami mpaka mwisho. I hope next time tutajifunza tena. Thank you very much. Have a good time.